Wamezuia uvunaji wa mkaa katika hifadhi ya msitu.
Sasa tutafanya nini jamani? Wanangu, mkaa ndio kila kitu kwetu, ndio biashara yetu, ndio tegemezi kwa kila kitu. Ukiangalia na hali ya huyu mtoto jamani, hatari. Lakini lazima tupambane, huyu mtoto ajifungue salama.
Nitapambana.
Sasa bwana Funyenge, ni hivyo yani kwamba hawa jamaa wametupa mwisho leo. Maliasili wamesema kabisa yoyote atakayefanya biashara hii pasipokuwa na kibali, mwisho leo. Wakipita kesho hapa wakakuta upo mkaa na sina kibali, nitaingia hatiani. Kwa hiyo mimi nadhani uzuri wake ni kwamba mzigo unauona tangu jana uko hapa, mwingine huu nimemwaga tangu asubuhi uko hapa. Spidi ya biashara hainifanyi nione kama hadi ikifika jioni unaweza kupata pesa yako, na kama hadi jioni sitafanikiwa kuuza huu mkaa, inabidi uje na uchukue, kwa sababu kesho sipaswi kuuweka hapa.
Mimi nimekuelewa sana jemedari, lakini nashindwa kuongea niongee nini kutokana na hali nilionayo. Jemedari, nina matatizo kaka, nina matatizo. Yaani hapo unavyoniona hapa nina hali ngumu mno, na sielewi nini nafanya, na sijui unanisaidiaje juu ya hili ndugu yangu. Na mimi najua fika kabisa kwamba wewe ni mkongwe wa hizi kazi, na imani unaweza ukanisaidia juu ya hili ndugu yangu, hata uuze kwa nusu hasara tu basi, nipase hata pesa kidogo, nirudishe hata pesa yangu tu basi. Naomba unisaidie sana ndugu yangu. Yaani hapa mimi sijui nafanyaje, kwa sababu huo mkaa hata nisema niuchukue, sijui wapi pa kuupeleka.
Mimi bwana Funyenge, kwa namna tunavyoelewana mimi na wewe, nimepambana sana. Labda nilibebe hilo neno la nusu hasara, na yenyewe pia nikifaulu utaikuta hiyo nusu hasara. Ningelijua hilo tangu jana, pengine saizi ungekuwa umepata hela yako, lakini kwa sababu ndo unaniambia niache nipambane. Jioni njoo, ikitokea hiyo nusu hasara ukiipata sawa, ikitokea umekuja hapa na sijafanya biashara, basi itabidi ubebe mzigo wako.
Usiseme hivyo bwana jemedari, yaani unanishusha moyo kabisa yani. Jemedari, mimi naondoka, lakini nakuomba jitahidi sana kwa ukongo ulionao. Naomba jitahidi leo mkale uuze. Nakuomba sana jemedari.
Hebu njoo jioni.
Jitahidi sana ndugu yangu.
Yaani hayo kuwazawaza kwako huko utakuja kupoteza maisha bure. Utakuja kufa bure. Unawaza nini?
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani huu wakati naopitia kiukweli ni mgumu mno. Ni mgumu mno kaka. Kiukweli najitahidi sana kupambana katika maisha lakini wapi? Yaani inafikia sasa kiukweli navurugika akili ndugu yangu. Yaani mpaka inafikia hatua nasema Mwenyezi Mungu ina maana anioni? Maana napambana sana lakini wapi? Haya, nimejitahidi kwamba kuuza vile vimikaa, lakini mpaka muda huu hata gunia moja haijauzikana. Na isitoshe inachoniumiza kwamba shemeji yako muda wote anajifungua shemeji yako, sina hata pesa yoyote ndani na sijui nini nafanya. Kwa hiyo ndugu yangu, kiukweli naomba unisaidie jua hili, na sijui utanisaidia vipi jua tatizo ambalo niko nalo.
Mimi bwana najua. Na nimeiona hiyo hali ngumu, ndio maana nikakuachia basikeli ndugu yangu hiyo. Angalau uweze kutekea maji, angalau uweze kwenda kubebea mikaa ikusaidie.
Sawa ndugu yangu, umenipa baiskeli lakini naona kama haina msaada wote kwangu. Haina msaada. Ndio sina pesa sasa. Ndio maana umeniona hapa nimekuja unisaidie jua hili. Mimi nitakurudishia. Mimi naomba unikopeshe hiyo pesa ili niweze kwenda kutatua hili tatizo la familia yangu ndugu yangu. Nakuomba sana.
Mimi na wewe hatujafikia hatua ya kukopeshana. Mimi na wewe ni watu wa kupeana. Sisi ni zaidi ya ndugu. Mimi sina pesa kwa sasa. Yaani nina kiasi kidogo hichi ambacho mimi mwenyewe pia nakwenda kuuanjaa familia yangu.
Yaani kiukweli nakushukuru sana ndugu yangu. Nakushukuru mno. Kiukweli nahisi leo siku yangu itaenda vizuri kidogo kwa hichi nilichokipata ndugu yangu.
Funyenge. Yaani unaposhukuru sana unaweza kukufuru Mungu, nenda kamsaidia shemeji.
Basi sawa ndugu yangu, asante sana.
Mwanangu, kula mama, mbona huli? Kula. Unajua mtu unapokuwa katika hatua hiyo, hasa kama miezi imeenda, unatakiwa ule chakula, kwa sababu hiki chakula ndo kitakachoweza kukupa wewe nguvu, damu na kila kitu, kwa sababu hata ile siku ikifika, ukienda kule aka mara moja, kwa sababu mwili una nguvu, una afya. Mimi najua unajisikia vibaya, lakini jitahidi ule. He, vipi tena? Mbona nawa?
Nimeshiba shangazi.
Hata hujala. Unajua hajala huyu.
Najisikia vibaya, naenda kupumzika ndani.
Sawa, basi baadaye utajaribu tena, lakini ujitahidi mwanangu ule. Sawa mama?
Sawa shangazi.
Pole sana mke wangu, vumilia. Vumilia mke wangu, vumilia.
Inauma, inauma.
Unajisikiaje?
Tumbo, tumbo, tumbo.
Unajisikiaje?
Tumbo, tumbo inauma.
Sema mimi. Umeona sasa yale nilikuwa nimekwambia, eh? Pale yule kila kitu kiko wazi, dalili zote ziko wazi zinajionyesha. Mimi nimekwambia nina uzoefu mwanangu, nimejua tu huyu akatishi wiki hii. Umeona sasa. Haya, tunafanyaje?
Shangazi, hapa ni kwenda hospitali tu, hakuna kingine.
He? Tuna nini humu ndani sisi? Hatuna mbuni au mwenzangu na hela? Hatuna kitu. Na kule hospitali walikwambia kwamba hatuwezi kwenda pale, lazima tumpeleke hospitali kubwa. Hatuna chochote hapa ndani. Maana angalau tungekuwa hata na guta lile tukasema tumuingize tumburuze twende naye. Hatuna. Na mambo ndo hayo hapo. Cha msingi tumpeleke tu kwa mkunga jadi, haina jinsi. Mwanangu mbona anazalishwa? Sasa saizi tunafanya nini?
Shangazi, tusiongee mambo mengi, twende kwa huyo mkunga bana.
Hicho ndo cha kusema. Hicho ndo cha kusema mwanangu, mkunga jadi hana neno. Mbona wanazalishwa watu?
Shangazi, mke wangu anaendeleaje?
Ah, hali haina shida, yuko vizuri. Hivi ninavyosema, ujue huyu mkunga ni mzoefu. Amemuona amekosa nguvu. Kwa hiyo kuna dawa asili amempa ili kuongeza nguvu pia na kuleta wepesi. Sio muda mrefu mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Una uhakika shangazi?
Nina uhakika, mimi ndo nimetoka huku na ndo najua. Kwa hiyo hata usio na pressure, yani usio na wasiwasi kabisa. Sio muda mrefu mambo mazuri.
Shangazi, vipi kwema?
Mwanangu, yani kila jinsi ninavyoangalia hapa mambo yanazidi kuwa magumu. Mkunga anapambana mpaka basi. Kwa hiyo bora tu tumwaishe hospitali vitakavyokuwa.
Shangazi.
Twende.
Pole sana bosi. Pole sana. Umeupambania sana uhai wa mke wako, lakini imeshindikana, kwa sababu inaonekana huko alipokwenda itakuwa kuna dawa amepatiwa ambayo imempelekea kutoka damu nyingi sana na mpaka kupelekea umauti. Kwa hiyo nakuomba, hebu tulia, wewe mtoto wa kiume, jikaze, ujue jinsi gani ya kwenda kumstiri mwenzio. Ningependa kutoa ushauri, nyakati zingine kama inatokea tatizo kama hilo, basi muwe mnakimbilia hospitali kwanza ili kuweza kujua namna gani ya kusolve, kwa sababu sisi tuna embrace hapa. Kama tungeshindwa, basi tungemfanyia transfer ya kwenda hospitali nyingine kubwa kwa ajili ya matibabu yaliyo thabiti, lakini imeshindikana. Shindikana. Mwisho wake amepoteza maisha. Pole sana.